Na siku zote katika maisha lazima ujue nani adui yako na anapambana na wewe kwa aina gani ya silaha. Vipi unaweza kujikinga na uadui huo, na vipi unaweza kupiga hatua za maisha. Adui mkubwa wa maisha yetu ni mambo vitu vitatu. Adui wa kwanza wa maisha yetu ni uchawi na mchawi. Adui wa pili wa maisha yetu ni jini mchafu, sheitani wa kijini. Na adui wa tatu wa maisha yetu ni hasadi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika umma wake, lau sikutangulia kadari ya Mwenyezi Mungu, basi umma wake wote ungeangamia na hasadi. Hasadi ndiyo tatizo linalowasumbua watu wengi, na hasadi inazaliwa na chuki. Mama wa kizazi kinachoitwa hasadi huwa ni chuki. Dunia ya leo tunaishi na watu wenye chuki sana. Dunia ya leo tunaambatana na watu wenye chuki sana. Dunia ya leo tunakula na watu wenye chuki sana. Dunia ya leo tunalala na watu wenye chuki sana. Dunia ya leo tunafanya kazi na watu wenye chuki sana. Dunia ya leo tunaishi na watu wenye chuki sana. Kwa chuki za watu wanaotuzunguka, hasadi inazaliwa. Na inapotupiga hasadi, mafanikio yanaondoka. Na mafanikio yanapoondoka, hali inabadilika kwako. Ndiyo maana wako baadhi ya watu leo miaka 6, 7, 8, 10, 15 na unayojua kuihesabu wewe nyuma, ulikuwa na maisha mazuri sana. Kila jambo lako unalopanga linakwenda, kila unachojaribu kinakuwa sawa, lakini sasa imekuwa kinyume chake. Kila unachojaribu kimeharibika. Zamani ilikuwa ukishika ujauzito unapata mtoto, lakini sasa hivi unaambulia kilio. Ima mimba itaharibika kabla ya kuzaliwa, au atazaliwa mtoto kafa. Ukijitahidi sana atakufa muda mfupi baada ya kuzaliwa, pengine hata miaka 5 hamalizi. Zamani ilikuwa ukisimama kufanya biashara, wateja wanakimbizana kwenye biashara yako, uchumi unakuwa mzuri. Lakini sasa hivi imekuwa kinyume. Eneo lile lile, mahali pale pale, biashara ile ile au ya mfano ule, sasa hivi imekuwa kama unauza kinyesi. Yaani watu hawapatamani eneo lako la biashara, watu hawaitamani aina ya biashara unayofanya, watu hawatamani kununua unachokiuza. Unajiuliza maswali, umekosea wapi? Na wakati mwingine hiki unachokiuza wewe kinakosa wateja. Duka la tatu la nne kutoka eneo lile lile, mtu anafunga hesabu nzuri ya biashara kila siku, biashara kama ya kwako, tena pengine ya kwako iko chini kwa uuzaji, lakini bado hakuna mtu anatamani kuinunua biashara yako kwa sababu umefungika na vifungo vinavyotokana na hasadi ambayo inazalishwa na mama anayeitwa chuki. Yawezekana wewe ilikuwa kazini unapendwa sana, watu walikuwa wakikutaja kama mfano mzuri katika ofisi yenu, bosi anakupenda, wafanyakazi wenzako wanakupenda, wanakuzungumza vizuri, lakini sasa hivi imekuwa kinyume chake. Kazini wewe ndio kinyesi wa mwisho. Kazini wewe hakuna anayekuzungumza, kila mtu anakuona wewe ni kitu kisichofaa. Kila linaloitwa baya wewe ndio unafaa kupewa. Matatizo yote yanayotokea kazini unabebeshwa wewe. Mapungufu yote yasiyokamilishwa wewe ndio tatizo. Unajiuliza swali, yule yule uliyekuwa unapendwa na kuthaminika, nini kimezuia sasa wafanya kazi wenzako hawakuthamini?
Yawezekana wewe katika ukoo ndo ulikuwa mtu muhimu. Watu wakitaka kupanga jambo, mtafuteni fulani. Usipokuwepo hata simu unataka utoe mawazo yako. Lakini sasa imekuwa kinyume. Wale uliozaliwa tumbo moja nao hawakutaki. Ndugu wa mumeo wamekukasirikia, ndugu wa mkeo wamekuchukia, familia kibabani na kimamani hawakutaki. Kila unachokipanga kizuri na unapotoa rai ya jambo lolote katika familia, we ndio mharibifu. Watu washafikia mahala mpaka wanaambizana, fulani msiende kwake wala msimshirikishe jambo lenu. We maisha yako yalikuwa ya kawaida barabarani, ulikuwa kwenye familia mtu unathaminika, lakini sasa hivi imekuwa kinyume chake. Familia yote wanakutaja we ndio mchawi wa familia. Zikiotwa ndoto, wachawi wameingia kwenye nyumba, sura yako ndo ya kwanza. Kwa mtoto wa shangazi yako ulionekana, kwa ndugu yako wa kuzaliwa ulionekana, kwa ndugu yako wa damu ulionekana, kwa ndugu yako wa familia ulionekana. Swali linakuja, nini kinachokufanya sasa uonekane si wa thamani? Nini kinachokufanya sasa uonekane si bora? Yawezekana moja tu kati ya mambo matatu: ima umesumbuliwa na hasadi, au umepata tatizo la uchawi, au umesumbuliwa na sheitani wa kijini. Ndugu zangu, kuna wakati wewe ulikuwa ukishika pesa unafanya vitu vya thamani. Ilikuwa kidogo unachokipata unapanga mipango ya maendeleo na inafanyika. Lakini kwa kupatwa na moja kati ya haya matatu au mawili au yote matatu, hasadi, uchawi, majini wachafu, wallahi sasa hivi huna pesa unayoishika inapata thamani. Ukipiga hesabu ulichokusanya kwa mwaka na yale uliyoyafanya baada ya mwaka huo, unajiuliza maswali, pesa hii nilipeleka wapi? Kwa sababu kila ulipopata matatizo ndiyo yalipiga hodi katika nyumba yako. Yaani kuna watu katika maisha yao wakipata pesa matatizo ndiyo yanaongozana. Inafikia mahali matatizo kama yanajua kwamba sasa nyumba ya fulani kuna 400,000, nendeni matatizo ya 600,000, 4 ziondoke, alafu afikirie 2 atapata wapi. Ukipata pesa ndio unasikia mwanao kagongwa bodaboda, mwingine kagongwa na nyoka, mwingine kaumwa ghafla, mwingine kafukuzwa shule, mwingine kafanya hivi, mwingine kavunja kioo cha mkuu wa wilaya gari lake. Yani ili mradi tu uingie kwenye matatizo na shida. Maisha ya watu wengi yamebebwa ama yamekumbwa na tatizo la hasadi, yamekumbwa na tatizo la uchawi, au yametatizwa na tatizo la majini wachafu. Leo kama nitauliza swali kwa wewe unayenitazama, ima katika nyinyi mliopo kwenye muhadhara huu au watakaonitazama kupitia video hii, nani anafurahia maisha? Nani anahisi hana matatizo? Basi kama wako 10 watabaki wawili, 8 wote hawana raha ya maisha. Kama mtu hana raha ya maisha, kama kakosa raha ya maisha katika ndoa, basi atakosa raha ya maisha katika uchumi, au atakosa raha ya maisha katika kazi, au atakosa raha ya maisha katika biashara, au atakosa raha ya maisha katika mahusiano, atakosa raha ya maisha katika afya, atakosa raha ya maisha vyovyote vile. Lakini kila mmoja wenu hapa moyo wake unavuja damu kutokana na mazonge ya shida zinazomzunguka, na hajui sababu ya matatizo hayo yametokea wapi. Maana anaona yamekuwa ghafla, yamemshika ghafla na hajui sababu. Na wengine tangu wamepata akili timamu hawajawahi kuiona raha ya maisha. Kuna watu wanasukuma tu ili mradi maisha yaende, wasaidizi wa wenzao hapa duniani, ili mradi tu waonekane wamo, lakini hawana furaha wala raha ya maisha. Ukiwachunguza watu hawa kwa kina, utagundua kinachowasumbua ni moja kati ya vitu vitatu. Ima wanasumbuliwa na hasadi, au wanasumbuliwa na uchawi, au wanasumbuliwa na mashetani wa kijini wanaowasumbua katika maisha yao. Sasa taasisi yetu ya Islaah Islamic Foundation kupitia vituo vyetu vya dua Tumekuwa na utaratibu wa kutibu watu, kusaidia jamii kwa njia kuu kama tatu ama nne. Njia ya kwanza ni kufanya dua. Tunakusanyana pamoja, tunafanya dua za pamoja, au tunakuwa na dua ya mtu mmoja mmoja kulingana na haja na shida za mtu. Tunaitumia fursa hii ya kufanya dua bure uwanjani ili kuwasaidia watu wanaohitaji msaada, kwa sababu tunaamini watu wengine namna ya kutupata sisi ni ngumu. Leo ukimwambia mtu apande basi kutoka hapa Mpanda kuja Dar es Salaam, nauli karibu 100,000. Mwingine uwezo wa kwenda na kurudi na hela ya kulala huko Dar hana. Sisi tunaamua tukufuate wewe Mpanda, tuweke mkutano kama huu Kashaulili, tufanye dua ili wewe upate fursa ya kuhudhuria. Pengine kwa idhini ya Mungu dua hii Mungu ikawa ndiyo saa yako ya kujibu dua zako, akakufungua kwenye dhiki na shida zinazokuzunguka, ikawa ndiyo sababu ya kuondolewa matatizo yako, ikawa ndiyo sababu ya kupata furaha iliyokupotea. Ndiyo maana tunakuja kufanya kama haya na tunayafanya bure, hulipi chochote, hatuhitaji senti yoyote kutoka kwako. Tunayafanya haya tukitaraji malipo kutoka kwa la ilaha illa Allah. Njia ya pili, tunatoa dawa. Tunatoa dawa za aina mbalimbali ambazo tunaamini kupitia dawa hizo zinaweza kuwa ufunguo wa shida ulizonazo, kwa sababu yako baadhi ya matatizo kwa namna yalivyong'ang'ana kwenye mwili, dua peke yake haitoshi, lazima ifanyike na dawa, ije na asbabi, ipatikane na khawaswi itakayokuja kumaliza tatizo lako. Mtu mwingine kafungwa kichawi, na uchawi unapofungwa au shetani kafunga kichawi au hasadi imekufunga, kanuni ya kufungwa jambo lolote ni lazima ulifungue. Nataka niwape mfano hai. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kurogwa, na Mwenyezi Mungu aliacha uchawi umpate Mtume maksudi ili ifike mahala kwangu na kwako iwe darasa, upate elimu, ujifunze mawili. La kwanza, ujue uchawi upo na unadhuru bila ya kujali we ni mcha Mungu au si mcha Mungu. Yaani kudhurika na madhara ya uchawi haizingatii ucha Mungu. Asikudanganye mtu kwamba wewe unaswali swala tano eti huwezi kurogwa, utajidanganya. Hakuna mtu alikuwa na swali swala bora kuliko Muhammad, lakini alirogwa na uchawi ulimpata. Mwenyezi Mungu ameliacha hilo maksudi ili sisi vizazi vinavyokuja tupate darsa, tupate elimu, tujifunze, tujue kwamba uchawi upo na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu unaweza kukudhuru. Lakini pia tujifunze uchawi unaondolewa. Yaani vile vifungo visikukatishe tamaa. Muda na wakati ukifika na Allah akitia taufiki, vinaondoka vyote na unarudi salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya mtumishi wake Anas ibn Malik alikuwa na mtumishi Myahudi nyumbani kwake. Makureshi walipotaka kumwangamiza mtume, walipotaka kumharibu mtume, walipotaka kumroga mtume, waliamua kuongea na mtumishi wake ili wapate athalul matrubi kutoka katika mwili wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Athari matrub ni vile vitu vinavyotokana na athari ya mwili wako. Inaweza kuwa uzi katika nguo yako, inaweza kuwa nguo yako yenyewe, inaweza kuwa mate yako mahali ulipoyatema, inaweza kuwa kamasi lako mahala ulipomeka, inaweza kuwa haja ndogo yako mahali ulipojisaidia, inaweza kuwa haja kubwa yako mahali ulipojisaidia, inaweza kuwa kikazi chako mahali ulipokaa, inaweza kuwa nyayo yako mahali ulipokanyaga, inaweza kuwa taka yako mahali ulipojisugulia kwa kuoga, inaweza kuwa hata nywele zako Baada ya kuchana kile kitana, zile nywele chafu kazichomoa, au kucha zako au kingine chochote kinachotokana na mwili wako, hicho ndo kinaitwa athalul maturub, na kinaweza kutumika vizuri na washirikina, na wakakupiga kamba. Hata ungekuwa unaswali swala tano, hata ungekuwa una kanisani unakesha, hata ingekuwa msikitini unasimama tahajudi, mchana unafunga, usiku unasimama, utabaki na maisha magumu, utabaki na maradhi, utabaki na dhiki, utabaki na shida mpaka vifunguliwe hivyo. Madhara ya uchawi, madhara ya majini wachafu, madhara ya hasadi yatakushika kwa gharama yoyote. Haijalishi mcha Mungu au mshenzi mshenzi, utakavyoishi, Mungu akikadiria ukipigwa unapigika. Sasa washirikina wana uwezo wa kuchukua athalul maturobe na wakakutengeneza wewe, wakakufunga katika maisha yako, wakakuharibia katika maisha yako. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa hilo. Wakati wa zama zake Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa, na alirogwa kwa kutumiwa nywele. Mtume alikuwa akinyoa nywele ama akichana katika kitana chake, zile nywele zilizobakia huyu mtumishi Myahudi akazichukua akapeleka kwa mganga mshirikina, akazifanyia alichozifanyia nywele zile, na ile hali ya kufanyiwa, Mtume akarogeka na alifungwa mafundo 11. Mafundo mangapi? Kumi na ngapi? Yaani Mtume alirogwa, ule uchawi wenyewe ulikuwa ni uchawi wa mafundo. Uchawi wa mafundo ni moja katika chawi zinazofanyika na washirikina wachawi kila mwisho wa mwaka, ima wa Kiislamu wa mwandamo au mwisho wa mwaka wa kizungu, huwa unafanywa uchawi wa mafundo. Ni uchawi mbaya kupitiliza. Ukifungwa uchawi wa mafundo utamaliza waganga, utamaliza kafara, huchomoki mpaka hayo mafundo yafunguliwe. Na wanaojua kuroga, akishakupiga ukarogeka, ule uchawi pia anaufunga ili usionekane. Ndio unamkuta mtu anaenda kwa mganga, mganga na majini mataalamu ya kupiga ramli, akitoka pale anaishia una jini mahaba. Tibu jini mahaba, baada ya miezi 6 kazi iko pale pale. Maanake wewe umepigwa, alafu ule uchawi ukapigwa. Mtume akarogwa, Mtume akarogwa, akafikia mahala Mtume sallam akaanza kuumwa. Mtume mwili wake wote ulitoka majipu. Ikafikia mahala alikuwa anaumwa Mtume anatetemeka kwa baridi, majipu yameenea mwili mzima, hali ni mbaya. Mtume kavimba uso kwa majipu na mwili. Wametumia dawa zote Mtume zimegoma. Wamekuja wataalamu wa dawa wote kumsaidia Mtume, imegoma. Mtume akawa hana tena la kufanya, akabidi tu asubiri kumkabidhi Mwenyezi Mungu hali yake. Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibrili alayhi salatu wasalam kumwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwambia, Muhammad, umerogwa wewe, umerogwa uchawi wa mafundo na umerogwa, alafu leo urogwaji wenyewe uliofanywa imechukuliwa nywele zako zikafungwa kwenye mafundo, na kila fundo lilipofungwa likanuiwa ubaya kwako. Mafundo yalikuwa 11, kisha kikaenda kuzikwa ile fundo au lile kamba iliyofungwa mafundo, kamba ya guo jeusi iliyofungwa mafundo ikafukiwa chini ya kisima cha Bani Hashim, ikawekwa na jiwe. Kisha mtu akanuiza, kama jiwe hili na uchawi huu na mafundo haya yataibuka kutoka kwenye kisima hiki na Muhammad apone, lakini kama yatabaki hapa mpaka yataoza, Muhammad aendelee kupata majipu, mwili uoze mpaka atakapokufa. Niambie wewe, kama Muhammad asingekuwa nabii, hiyo asingekufa? Nani angegundua chini ya shimo kule? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa wahai na Jibril, akaondoka moja kwa moja kwenda kuwaambia maswahaba kwamba kuna kadha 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 kadha.
Akatumwa mmoja katika maswahaba, akaenda akazamia mbizi katika kisima, akalikuta jiwe zito chini, akajitahidi kuliondoa jiwe. Alipopapasa chini ya maji akakuta kumefungwa kitambaa cheusi kenye mafundo 11. Akakibeba mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akamkabidhi Mtume. Mtume akateremshiwa muadhataini, akateremshiwa sura mbili, kul a'udhu birabbin nasi na kul a'udhu birabbil falaq. Wakati zinateremshwa aya hizi 11 zilizomo katika sura hizi, aya 5 katika surati Falaq na aya 6 katika suratu Nas, akawa Mtume akisoma kul a'udhu birabbil falaq, anafungua fundo ya kwanza, min sharri ma khalaq, anafungua fundo la pili, anamaliza mpaka aya zote 5. Akaenda kula a'udhu birabbin nasi, akasoma zote mpaka 5, akamaliza. Pale alipomaliza fundo la 11, pale pale majipu yote ya Mtume yakapasuka kwenye mwili wake, mwili ukawa unavuja usaha, maumivu aliyokuwa akiyapata yakapona pale pale, akabaki na majeraha, lakini afya ikarudi na homa ikakatika, na hapo ndio ikawa mwisho wa maradhi yake. Tunajifunza nini katika kisa hiki? Kwamba wewe unapopigwa fundo na wachawi, unapopigwa fundo na sheitani, unapofungwa na sheitani, ama wa kijini au wa kibinadamu, kinachotakiwa kwako, nusura yako ni kufungua hiyo fundo. Ukiishia tiba na dawa za kuoga, piga ua, panga pangua, shida na dhikio itakuondoa duniani au utaondoka duniani huna mabadiliko. Maana Mtume sasa ilikuwa inawezekana tu baada ya kusoma hizi aya ule uchawi ukabadilika ukabatilika kule katika kisima na Mtume akawa salama, lakini ilikuwa lazima ukatolewe na ufunguliwe. Hii ni taaluma kubwa sana ya tiba. Sasa sisi tunaamini kuna wakati inahitaji upate dawa ili kuondoa tatizo ulilonalo, na ndiyo maana tunaweka khawasi za baadhi ya dawa ili kukusaidia kuondoa shida na matatizo ulionayo. Tumegawa mti wa Shajarati Nur na leo tutatoa mafuta Zaitul Fidha. Lao ingekuwa uwezo wangu mkubwa sana kumzidi Bakhresa au kumfikia, ningegawa mafuta haya bure, lakini kuna mahali na mimi kibinadamu nakwama. Lazima nikubali sapoti kutoka kwenu. Kwa kidogo ulichonacho changia, niondoe katika ile price ya kawaida, basi nishuke katika price ndogo ambayo kila mmoja anaweza akaiafodi na akapata chake, akaenda kupunguza tatizo ama kuliondosha kabisa nyumbani kwake. Mafuta ya silver oil yatatolewa leo na utachangia sadaka ya shilingi 20,000 kwa chupa moja. Bei yake kule ofisini kwetu ni 50,000. Na ukipiga simu 0710 400 200 hivi sasa au 0764 11 16 16 pale ofisini kwetu, hii bei niliyoitaja ndio utakayotajiwa, gharama za kusafirisha za kwako mpaka ya kufikie Mpanda. Ila hapa nitayatoa kwa hiyo chini ya nusu ya gharama yake, maana 50 nusu yake ni 25. Nimeshuka chini kabisa ya nusu ya gharama, ili mradi nisaidie wachache wenye shida. Kuna watu ndoa zao zina shida, kuna watu biashara zao zina shida, kuna watu kazi zao zina tabu, kuna watu afya zao zimekuwa mgogoro. Mtu ana vitu vinamtembea mwilini hata ajui vimetokea wapi. Tumia silver oil, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu itaisha. Kuna watu matumbo yao wanakula vyakula vya ovyo usiku. Nimesema jana, kaanga tu ule masizi ya Shajarati Nur, changanya na mafuta yako kwenye kikombe cha chai ya vuguvugu, ya maji ya vuguvugu, weka pale, kunywa, itabatilisha. Na wengi wenu mtajikuta mnaendesha kila kitu kinatoka. Wengine hata mtatapika. Usione ajabu kitapika nyama, usione ajabu katapika karanga, usione ajabu katapika mahindi, usione ajabu katapika kunde mbichi, mbaazi, maharage. Hivi vyote watu vinawatokea. Hiyo ni kutoa sihiri katika mwili. Sadaka hii utachangia baada ya muda, na tutaelekeza mafuta haya unayapataje biidhnillahi karim. Tuseme inshallah.
Jingine, kesho watu wengi wamekuwa wakija kuniomba kukutana na mimi na kupata huduma ya matibabu. Na mimi kwa moyo mkunjufu, hizi siku nitakazokaa hapa mimi na wasaidizi wangu, kwa maana ya mke wangu mkubwa na mdogo wangu mwingine na mdogo wangu mwingine, tutatoa huduma hapa. Tumeweka nia tutakuwa Mpanda kwa muda wa miezi 3 mfululizo. Hizo ni huduma za dua, na ndani ya kipindi hicho tutaandaa dua maalum. Baada ya mkutano huu kuisha Ijumaa 4 kesho kutwa, tutaandaa dua moja kubwa sana pale msikitini, tuseme inshallah. Na itakuwa inafanyika kila Jumamosi na Jumapili. Kwa kila inayoitwa Jumamosi na Jumapili, asubuhi saa 2 mpaka saa 6 pale msikiti mkuu wa Ijumaa itakuwa inafanyika dua bure kwa watu wenye matatizo. Na dua hizi tumepanga special kuwasaidia watu wenye majini, tutawatoa bure. Sababu tunajua watu ni wengi, hatuwezi kuyamaliza mambo kwa siku tatu hizi. Kwa hiyo kama una majini machafu yamekutesa, una sihiri, uchawi umekusumbua, una hasadi imekufunga, wallahi tia nia kila Jumamosi na Jumapili. Kuanzia Jumamosi ijayo tutakuwa pale. Jumamosi asubuhi saa 2 mpaka saa 6, Jumapili saa 2 mpaka saa 6. Bure, hatuhitaji inayoitwa mia yako. Usije kadhani tumesema hivyo tunatengeneza mradi uje na 2000 yako tule, wala hatuna na shida na shilingi 200 yako. We njoo tu tukusaidie. Ubakie sasa na wale waliokata tamaa katika tiba. Manake hata utiba ya bure pia nafsi itasema kuna dawa inatoaga bure, mi siendi popote, mi nishaandikiwa kufa, utakufa kweli. Kwa hiyo kuanzia kesho tutakuwa tunasikiliza wagonjwa asubuhi, na Jumamosi na Jumapili tutakuwa na huduma ya dua na kusikiliza wagonjwa baada ya dua. Watu wenye shida mbalimbali, biashara, kazi, si vitu gani, maradhi, njoo tukutane pale msikiti wa Ijumaa. Kuna jengo jipya pale, huduma zinafanyiwa pale. Hii ni private, lakini kwa sababu ya kula muda wa Dr. Sulle na wasaidizi wake, ili mradi sasa mimi na timu yangu waendelee kukaa hapa, hii kumuona dokta tutaweka kiingilio kidogo, ili angalau basi ifike mahali ule muda anaopoteza daktari apate mahala pakula na kulala. Nsiwe miezi mitatu yote mimi naendelea kuwahudumia watu tu hapa. Jamani, mi sio tajiri, mi maskini kama mna maskini wengine, ila kanipa riziki kidogo. Sasa unachangia nini kumuona daktari na fomu? Utalipia 5,000. Utalipia elfu ngapi? Utalipia elfu ngapi? Hiyo 5,000 utakayolipia, kwanza utafanyiwa vipimo vyote bure. Magonjwa ya kibiolojia utapimwa bure, magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia utapimwa bure. Na pale tutaweka mashine ina uwezo wa kugundua matatizo yako kuanzia kwenye nyayo mpaka utosi, kila kilicho ndani ya mwili wako. Hata kama una tatizo unabakia wewe na choo, mko wawili tu chooni, hata mmeo na mkeo hawaoni, mashine itatuambia unaumwa nini, una tatizo gani, tunakusaidiaje. Full body check up itafanyika kwenye hiyo hiyo 5,000 yako. 5,000 yako hiyo itakusaidia kuangalia hata yale yasiyokuwa ya kibiolojia. Tukitaka kujua umerogwa, tukitaka kujua umefungwa, tukitaka kujua unasumbuliwa na majini ama unatatizwa na tatizo la hasadi, pale utafanyiwa uchunguzi na utatoka pale wewe kwa mara ya kwanza unajua unasumbuliwa nini. Hayo yote yatafanyika kutoka kwenye yako kaka 5,000 kako kadogo, sisi kitatusaidia kukusaidia wewe kujua una tatizo gani. Ukifika wakati wa tiba utachangia gharama za matibabu ikiwa unaweza. Lakini kwanza kujua unasumbuliwa na nini. Na ikitokea matibabu, basi gharama za matibabu tutazifanya ambazo ni reasonable, zitaweza kuwa afford kwako wewe na kutatua changamoto za matatizo yako. Tuseme inshallah. Huduma hii itaanza kesho siku ya Jumatatu saa 2:30 asubuhi tutaanza huduma hiyo. Kila mmoja ajitahidi kuhakikisha kwamba anafika mapema na kuandikisha jina na 5,000 yake. La, tutaangalia kama muda unatosha. Wale wanasema mimi nataka niandikishe leo leo, walila alhamdu, Mama Ibrahim Sulle, Mrs. Sulle kabisa kabisa yuko hapa. Baada tu ya shughuli hii yeye atafanya kazi ya kuandika. Kuna watu wanamtazama, nimemfunika funika, mimi na wivu. Yaani kuna watu wanataka kujua mke wa Dr. Sulle mzuri mbaya.
Katika jambo ambalo Mungu kaninyima kuchagua mke mbaya, mi kuchagua najua. Haki ya Mungu mi kuchagua najua. Haki ya Mungu mi najua. Naachaje kujua kuchagua mie Sule, naachaje? Raha ya kuoa uoe mke mzuri, ukimtazama nafsi inaburudika. Mke mzuri anakufanya hata akipita mbele yako unahisi kaa uko peponi. Kuna watu watauliza, sasa wabaya waolewe na nani? Si watagengezana na wabaya wenzao? Salu ala nabi, salu ala nabi. Mama Ibrahim ndo mke wangu mkubwa, kanitoa mbali sana. Mke wa ujana wangu, tunazeeka wote. Japokuwa ukimuona kama msichana wa miaka 22 hivi. Na kutunza pia najua. Ndio maana Athmani siku zote asemaga, wewe mbona uzeeki? Atazeekaje na mimi namtunza? Mtoto bado mbichi lakini ana miaka 50. Ila akikaa na msichana, ndio mke wangu ana miaka 50. Yaani kuna watu wajiuliza, yani yule dada ana 50, ana 50 ndio. 50 hapo tayari ishagonga ndani nusu karne. Ila ukimuona kaa binti wa miaka 27, 26. Sababu kutunza pia anajua, na kutunza mkeo ni suna. Sio nyie Waislamu wengine msojua dini, we mkeo unamnunulia kiswaswadu, utafikiri tochi ya kwendea chooni, we mwenyewe unatumia smartphone, utakwenda motoni we Muislamu. Wanawake wanaishi kwa shida majumbani, tena midume mingine anakuambia mimi sitaki uwe na simu. Simu umalaya tu. Alokuambia simu umalaya nani? Uongo tu. We bakhili. Kwa hiyo inshallah jambo la pili ni hilo, kwamba kuanzia kesho tutaanza kutoa huduma ya matibabu biidhnillahi karim. Tuseme inshallah. Baada ya kuelezea haya na huduma tutakazoendelea nazo kesho, na muhadhara utaendelea kesho na kesho kutwa utafunga rasmi siku ya Jumanne. Asubuhi tutakuwa kwenye huduma ya matibabu saa 9, saa 10 tunakuwa hapa tunaendelea na muhadhara wetu ili watu wapate kujifunza. Tuko pamoja? Tunaenda sawa? Mwisho leo niliahidi kuzungumzia maadili, mmomonyoko wa maadili, tatizo la mmomonyoko wa maadili.